Mjadala wa tulikotoka ulishafanyika, na mjadala huu umekuwepo toka mwaka 91, na ilionekana dhahiri kwamba ili nchi yetu iweze kuelekea kwenye mkondo wa demokrasia lazima kuandika katiba mpya, kwa sababu katiba ya mwaka 77 imetengenezwa kwa muundo wa chama kimoja, muundo wa chama dola na muundo wa madaraka makubwa ya dola kwa rais, na kukosekana kwa uhuru wa vyombo vingine, mihimili mingine, bunge, mahakama na vyombo vingine ambavyo vingefanya demokrasia ishamiri. Kwa hiyo kwamba Tanzania haina mifumo na taasisi za kidemokrasia, hilo swali limekwisha jibiwa toka mwaka 91, na tukaanza kufungua ukurasa mpya kuandika katiba mpya, tukakwama mwaka 2014. Kwa hiyo mimi nijielekeze tu hapa tulipo, mkwamo tulionao kwa sasa. Kwanza, tumechelewa toka mwaka 2021 kuendelea na mchakato wa kuandika katiba mpya ambayo itaweka hiyo misingi ya kitaasisi ya demokrasia na mifumo huru ya kiuchaguzi. Tumechelewa mwaka 2021. Tumechelewa vile vile mwaka 2022. Tuko sasa mwaka 2023. Mheshimiwa Rais tarehe 3 Januari aliahidi kwamba kungeundwa kamati ya kuendeleza mchakato wa katiba. Kamati hiyo mpaka leo ninavyozungumza haijaundwa. Kwa tumekwama tena, tumechelewa tena. Nisikitike tu kwamba hivi karibuni kulitolewa kauli na Waziri wa Katiba na Sheria mwezi Julai mwaka huu akisema kwamba mchakato wa katiba utaendelea mwezi Septemba mwaka huu wa 2023 kwa kuanza kutoa elimu juu ya mabaya na mazuri ya katiba ya mwaka 77, kwa kurudi kule tulipokuwa kabla hata ya kuanza kwa mchakato wa katiba mwaka 2011. Jambo hili mimi rai yangu kwa wadau wote ni kwamba huu sio mkondo sahihi. Ni mkondo ambao hautaipeleka nchi yetu kwa haraka kwenye mchakato wa kupata katiba mpya. Sasa mjadala wa kuimarisha demokrasia kwa sasa ungekuwa na unapaswa kuwa, kwa kuwa maoni yalishatolewa, mazungumzo yamekwishafanyika, mawazo mbalimbali juu ya namna ya kuendeleza mchakato wa katiba yamekwishatolewa. Sasa tungejadili kufikia mwafaka wa kitaifa tu, kwa sababu maoni yapo tayari, ili mkutano wa bunge wa mwezi Septemba kupelekwe bungeni muswada wa kuendeleza mchakato wa katiba ambao ndio utajibu matatizo ambayo yanafahamika tayari. Yaani kwamba matatizo yetu ya kidemokrasia ni yapi, ni jambo ambalo yameshafanyika na tumeshafanya mjadala sana kuhusu haya. Sasa kama taifa tujielekeze kukubaliana kuharakisha kupeleka bungeni muswada wa kuendeleza na kukamilisha mchakato wa kupata katiba mpya. Na hicho kinachopangwa kufanywa cha kutumia bilioni 9 kutoa elimu ya katiba ya mwaka 77 ni vyema kingesitishwa, tukajielekeza kwenye kuendeleza mchakato wa katiba. Lakini la pili, kwa sababu tumechelewa sana kuendeleza mchakato wa katiba mpya, kukwamua mchakato wa katiba mpya, tunapaswa, kwa kuwa mada hii inahusu hali ya demokrasia na uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, tunapaswa mara baada ya kupitishwa kwa sheria ya kuendeleza mchakato wa katiba, vyombo vya awali vitakavyoundwa vya mchakato huo vianze na maeneo yanayohusu mifumo na taratibu za uchaguzi na uchaguzi huru na haki, ili kukishajengwa mwafaka, na hili nalo haliwezi kuchukua muda mrefu sana, kwa sababu tayari mawazo yapo, mapendekezo yapo ya wadau wote muhimu. Kukishajengwa mwafaka kwenye maeneo ya kiuchaguzi, haraka sana kufanyike marekebisho ya kikatiba katika maeneo yanayohusiana na uchaguzi. Sio swala la tume huru ya uchaguzi peke yake, Maeneo mapana, matokeo rahisi kupingwa mahakamani, jambo hili limeshashughulikiwa sana huko nyuma, na hata kuna hukumu za kimahakama kuhusu hili la mgombea binafsi lilishatolewa maoni huko nyuma, na hata kuna hukumu za kimahakama, taratibu za usimamizi na masuala mazima yanayohitaji kuchukuliwa hatua za haraka. Sisi tulikwisha ainisha maeneo hayo katika masuala yote mawili, namna ya kukwamua mchakato, na tuliwasilisha mapendekezo kwa Mheshimiwa Rais mwezi Mei 2022 na maeneo ambayo yanahitaji marekebisho ya haraka. Mimi rai yangu tu kwa wadau wote ni tutoke kwenye kujadili juu ya tulipotoka, kwa sababu tulipotoka tunakufahamu vizuri sana. Tutoke kwenye kujadili kuhusu matatizo tulionayo, kwa sababu matatizo tulionayo tunayafahamu na tumekwisha yajadili sana. Tujielekeze kwenye kufikia mwafaka kuhusu ufumbuzi, kwa sababu maoni kuhusu masuala hayo yamekwisha tolewa. Natambua kwamba kuna mchakato unaendelea na umedokezwa wa marekebisho ya sheria ya vyama na sheria ya uchaguzi, kwamba kuna mchakato wa namna hiyo ambao of course unaratibiwa na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa. Ningependa kutoa maoni ya wazi tu kwamba mchakato huu hautatibu tatizo, kwa sababu mchakato huu unakwenda moja kwa moja kutaka kutungwa kwa sheria mpya ya uchaguzi bila kushughulikia mapungufu ya kikatiba yanayohusu uchaguzi. Kwa hata utunge sheria mpya namna gani ukaiita mpya, haiwezi kufanya matokeo ya urais yakapingwa mahakamani bila kwanza kurekebisha katiba. Haiwezi au kuandika katiba mpya au kurekebisha katiba. Haiwezi kufanya ukawa na mgombea binafsi bila kwanza ama kuandika katiba mpya au kurekebisha katiba. Kwa hiyo huo mkondo wa kuanza na sheria ya uchaguzi kabla ya kushughulika na katiba, ama kupitia katiba mpya au kupitia marekebisho ya mpito ya kikatiba, huo mkondo sio sahihi kama taifa na utatupeleka kwenye mkwamo. Kwa hiyo nihitimishe, mwezeshaji, kwa sababu umeshika maiki yako, kwa kusisitiza tu kwamba matatizo tulionayo yanafahamika, tujielekeze kwenye kujadili ufumbuzi. Kuhusu uhuru wa watu kuzungumza, unaweza kuupima tu ukiwauliza swali wale waliotaka kufunguliwa kesi ya uhaini kwa sababu ya mkataba wa bandari. Ukiwauliza swali kuna uhuru wa kuzungumza, watakwambia kuna uhuru wa kutoa maoni, lakini uhuru baada ya maoni haupo.
Haijulikani, haijulikani.
Kwa hiyo saa hii tutibu mambo yote haya, tunahitaji katiba mpya kama jambo la haraka, ndio ufumbuzi wa hali ya kidemokrasia ya nchi yetu ambayo inazidi kuserereka kuendelea kuwa ovyo kuliko tulipotoka. Asante.